Utawala wa Kizayuni waingiwa na hofu na kiwewe cha kukabiliwa na jibu kali la Iran na mukawama. Viongozi wa utawala wa Kizayuni wanapitia kipindi kigumu cha hofu, kiwewe na wasiwasi, wakisubiri jibu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na makundi ya mukawama kutoka kwenye kitendo chao cha kumuua kigaidi shahidi Ismail Haniyeh, kiongozi wa ofisi ya kisiasa ya Hamas alipokuwa safarini mjini Teheran. Huku akihofia jibu kali la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na waitifaki wake wa muhimili wa mukawama kwenye eneo, Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala wa Israeli, ametaka kuundwa muungano wa kulinda utawala huo dhidi ya mashambulio hayo ya kulipiza kisasi. Wizara ya vita ya Kizayuni imetangaza kuwa kwenye mazungumzo yake na John Healey, waziri wa ulinzi wa Uingereza, Gallant amezungumzia utayari na uwezo wa jeshi la utawala huo katika kuilinda Israeli kwenye nyanja zote, lakini wakati huo huo akasisitiza umuhimu wa kuundwa muungano wa kuilinda Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na makundi ya mukawama. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimesema kuwa utawala wa Kizayuni upo kwenye hali ya tahadhari kubwa kutokana na uwezekano wa kufanyika mashambulio ya kulipiza kisasi ya makundi ya mukawama kufuatia mauaji ya kigaidi iliyoyafanya dhidi ya shaksia wawili wakuu wa muhimili wa mukawama. Baada ya muhimili wa mukawama kutishia kutoa jibu kali la kulipiza kisasi cha mauaji ya hivi karibuni dhidi ya shahidi Ismail Haniyeh na shahidi Fuad Shukri, hali ya vita kisaikolojia imeukumba utawala huo wa Kizayuni. Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, na mmoja wa walinzi wake waliuawa shahidi katika shambulio lililotekelezwa na utawala huo kwenye makazi yao kaskazini mwa Teherani mapema Jumatano. Katika ujumbe wake wa salamu za rambirambi za kuuawa Ismail Haniyeh, kiongozi shujaa shupavu, mujahid na mashuhuri wa Hamas kwa umma wa Kiislamu, muhimili wa mukawama na taifa la Palestina, Ayatollah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, alisema kuwa utawala wa Kizayuni kwa kutekeleza jinai na ugaidi huo umejiandalia mazingira ya kuadhibiwa vikali, na kusema kuwa ni jukumu la Iran kulipiza kisasi cha damu ya kiongozi huyo iliyomwagwa katika ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Matokeo ya jinai za utawala wa Kizayuni huko ukanda wa Gaza katika miezi ya hivi karibuni yamedhihirisha utayari kamili wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na makundi ya mukawama na kuuadhibu utawala wa Israeli. Katika miezi ya hivi karibuni, Hezbollah Lebanon na makundi mengine ya mukawama yamekuwa yakikabiliana vikali na utawala wa Kizayuni katika medani ya vita na kutoa mapigo yasiyoweza kufidika kwa Wazayuni. Kuuawa Ismail Haniyeh kumepelekea kuwepo umoja na ushirikiano wa karibu zaidi kati ya makundi ya mukawama ili kukabiliana na uchokozi wa utawala wa Kizayuni na Marekani na washirika wengine wa jinai za Tel Aviv. Operation za Hezbollah Lebanon na makundi mengine ya mukawama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli zinaashiria wazi utayari wa makundi hayo katika kukabiliana na uchokozi wa utawala wa Kizayuni. Ni wazi kwa viongozi wa utawala huo ambao ndio chanzo kikuu cha mivutano na migogoro katika eneo wanapaswa kuwa na wasiwasi, uoga na hofu kuhusu matokeo ya vitendo vyao viovu. Mapigano ya kimbinu na utumiaji wa uwezo wa kijeshi ni jambo lenye taathira kubwa katika kuadhibu utawala wa Kizayuni ambao siku zote haujakuwa na lengo jingine isipokuwa kufanya jinai na mauaji dhidi ya watu madhulumu na wasio na ulinzi wa Palestina. Katika kujibu mashambulio ya utawala wa Kizayuni dhidi ya jengo la ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus kupitia operesheni ya Ahadi ya Kweli, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imethibitisha kuwa ina zana mbalimbali na za hali ya juu za kuadhibu wachokozi. Vile vile nikwambie, Hezbollah ya Lebanon Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa 8 2024 imeripotiwa imelenga makao ya kamandi ya kitengo cha 91 cha utawala wa Kizayuni huko Eilat katika shambulizi jipya dhidi ya bandari ya Eilat katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni ambazo zimepachikwa jina la Israeli kwa kutumia ndege kadhaa zisizo na rubani. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Hezbollah ya Lebanon imetangaza kwenye taarifa kwamba mujahidina wa mukawama wa Kiislamu katika kuunga mkono wananchi wana mapambano wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza na kujibu mashambulizi na mauaji ya adui mzayuni kwenye miji ya Al-Basri, Deir Sarian na Holey kusini mwa Lebanon, imetumia ndege kadhaa zisizo na rubani kulenga makao mapya ya kitengo cha 91 cha Israeli katika bandari ya Eilat. Taarifa hiyo ya Hezbollah Lebanon imeeleza kuwa maeneo ya maafisa na askari wa Kizayuni yamelengwa moja kwa moja, ambapo idadi kubwa ya Wazayuni wameuawa au kujeruhiwa katika shambulio hilo. Vyombo vya habari vya utawala wa Israeli pia vimetangaza kuwa ripoti ya awali inaonyesha kuwa hasara kubwa imepatikana kufuatia kuanguka ndege isiyo na rubani katika mji wa Eilat Hashaher.
Tovuti ya habari Al Ahad ya Lebanon pia imeripoti kuwa kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye eneo hili la El Hashri, eneo hili liliwaka moto na wanajeshi wawili wa Kizayuni wakajeruhiwa. Vile vile miji mbalimbali ya ukingo magharibi wa mto Jordan imeshuhudia maandamano ya kupinga vita vya Wazayuni dhidi ya wananchi wa Palestina na mauaji ya kimbari dhidi yao katika siku ya kitaifa na kimataifa ya kuisaidia na kuiunga mkono Gaza na mateka wa Palestina. Itakumbukwa kwa Jumapili ya tarehe 28 Julai, Shahidi Ismail Haniyeh alitangaza kuwa Jumamosi tarehe 3 Agosti inapaswa iwe siku ya kitaifa na kimataifa kuonyesha mshikamano na Gaza na mateka wa Palestina. Haniyeh alitoa wito kwa walimwengu kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika maadhimisho ya siku hiyo ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya kuwatetea mateka wa Palestina wanaoteseka katika jela za utawala wa Kizayuni pamoja na watu wa Gaza. Katika taarifa hiyo ya Julai 28 aliyoitoa siku tatu kabla ya kuuawa, Haniyeh aliashiria kuendelea kwa mwezi wa 10 mtawalia jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina wa Gaza na kuongezeka kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa idadi ya mateka wa Palestina waliouawa katika jela za Kizayuni, udhibiti wa kiwango cha juu wa taarifa kuhusu hali za mateka hao, kunyongwa majangwani wa Palestina waliotekwa nyara Gaza na kuwekwa kwenye mahabusu za utawala wa Kizayuni, kimya cha jamii ya kimataifa kuhusiana na vita vya Gaza na kushindwa kwake kuvisimamisha vita hivyo, upendeleo na ushiriki kamili wa Marekani katika vita vya Gaza na kushindwa kwa taasisi za kimataifa kutimiza wajibu wao. Na kwa sababu ya yote hayo akaitangaza Agosti 3 kwa siku ya kitaifa na kimataifa ya kuisaidia Gaza na mateka wa Palestina. Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, pamoja na mmoja wa walinzi wake waliuawa. Wakati hayo yanajiri, Sheikh Mustafa Abu Ara, mmoja wa viongozi wa harakati ya Hamas, alikufa shahidi siku chache zilizopita kutokana na dharau aliyofanyiwa ya kutopatiwa huduma za afya na suhula za tiba ndani ya jela ya utawala wa Kizayuni. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas ilitoa pole kwa kuuawa shahidi Sheikh Mustafa Abu Ara katika jela ya utawala wa Kizayuni na kuubebesha utawala huo dhima kamili ya mauaji hayo. Utawala wa Kizayuni umeshadidisha vitendo vyake dhidi ya wakazi wa Gaza tangu ilipotekelezwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na makundi ya mukawama ya Palestina, na kutokana na kushindwa Wazayuni kukabiliana na mukawama huo na hausiti kufanya vitendo vyovyote vile vya kikatili dhidi ya Palestina, nayo Marekani na waungaji mkono wengine wa magharibi wa utawala wa Kizayuni wameamua kunyamaza kimya licha ya kuwa na uelewa kamili wa faili chafu la Wazayuni na jinai zao za kinyama wanazowafanyia Wapalestina. Kufanya maandamano na kutangaza mshikamano wa Palestina wa ukingo wa magharibi wa mto Jordan kutazidisha umoja na maelewano kati ya wananchi wa Palestina, na mchakato huo utayafanya makundi ya mukawama wa Palestina yawe tayari zaidi ya kukabiliana na utawala wa Kizayuni. Kuadhimisha siku ya kitaifa na kimataifa ya kuisaidia na kuiunga mkono Gaza na mateka wa Palestina kutawafanya ulimwengu pia wawe na uelewa sahihi kuhusu hali ya sasa ya Palestina na jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza. Kuzima propaganda za vyombo vya habari vya Magharibi na Marekani na kutangazwa habari sahihi na za kweli za vita vya Gaza kutawafanya walimwengu wazidi kubainikiwa na jinai za utawala wa Kizayuni. Vile vile tutazame ukosoaji wa Iran kwa baadhi ya nchi za Ulaya kwa kuunga mkono vitendo vya kigaidi vya Israeli. Ali Bagheri Kani, kaimu waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ametilia mkazo haki ya kisheria ya Teherani ya kuadhibu utawala wa Kizayuni na amelaani na kukemea hatua ya baadhi ya nchi za Ulaya ya kushirikiana na Marekani kuzuia kulaaniwa mauaji ya kiongozi mkuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, Ismail Haniyeh, katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Ali Bagheri Kani, kaimu waziri huyo Ali Bagheri Kani, kaimu waziri wa masuala ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu, amesema hayo katika mazungumzo aliyofanya kwa njia ya simu na Joseph Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, alipoashiria kikao maalum cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichojadili kitendo cha kigaidi cha hivi karibuni cha utawala wa Kizayuni cha kumuua Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya Hamas mjini Teheran, na akasema hatua ya baadhi ya nchi za Ulaya ya kuungana na Marekani katika kuzuia kulaaniwa mauaji hayo na moto wa vita uliowashwa hivi karibuni na Israeli huko Yemen na Lebanon itauhamasisha utawala huo kuendelea na vitendo vyake vya kichokozi na vya kinyama na kuhatarisha uthabiti na usalama wa eneo hili. Bagher ameashiria athari hasi za kisiasa na kiusalama za jinai hiyo kubwa na akasema Umoja wa Ulaya unapaswa kutekeleza jukumu na masuala iliyonayo ya kudumisha amani na usalama wa kimataifa na kuwekea mashinikizo utawala wa Kizayuni ili kuzuia kuendelea jinai za utawala huo gasibu.
Licha ya kimya cha Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya kuhusiana na jinai ya hivi karibuni ya utawala wa Kizayuni ya kumuua Ismail Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa harakati ya Hamas mjini Teheran, na kutochukua hatua yoyote nchi hizo kuhusiana na jinai hiyo, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amelaani jinai hiyo ya kigaidi na akasisitiza katika mazungumzo ya Al-Bagher kwamba kulingana na sheria za kimataifa Iran ina haki ya kujihami kisheria na kujilinda dhidi ya ukiukwaji wa usalama wake wa taifa na umoja wa ardhi yake. Guterres ameeleza wasiwasi alionao kutokana na chokochoko za hivi karibuni za utawala wa Kizayuni kwenye eneo na akasema ana hofu juu ya uwezekano wa kutokea vita kamili kwenye eneo na matokeo hasi ya vita hivyo. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.